We did, and I'm addressing my brothers and sisters, my parents from there. Chamgei. Nataka niwaeleze tu kidogo kama madada zangu, kaka zangu na kama wazazi wangu. Mimi nilizunguka huko kote nimetaja, na tukakuja kwa roho moja tukasaidia, na mnajua mimi ni mtu wa heshima, tukasaidia rais ambaye amekalia sasa kwa kiti. After kufanya hiyo kazi, tulikuwa na maono ya Kenya pia, na vile viongozi wote wamesema maono ya Kenya inafanywa na watu. Nataka munisikize ndugu zangu, kaka zangu, mjiulize, wakati tulishinda katika uchaguzi na tukaanza kazi na tukaendelea, nataka niwaache na haya. Ni kitu gani hiki Mheshimiwa Rigathi Gachagua alifanya haraka hivyo? Mlielezwa ni nini? Akatolewa kwa ofisi na madharau. Mimi nimesimama hapa, nataka niwaulize kwa unyenyekevu, kama mshaisikia Ndindi Nyoro akikosea heshima kiongozi yeyote, kwa sababu hiyo siasa sio siasa naonaga ikiwa mzuri. Ningetaka mjiulize aliwaeleza nini iliendelea hapo. Mjiulize tu wenyewe. Mheshimiwa Mithika Linturi alikosa kiti chake cha ugavana kule Meru kama tunafanya kampeni, kwa sababu alijitolea kwa kufanya kazi ya kutafuta kura. Nataka mjiulize, Mithika Linturi alifanya jambo gani? Mshaisikia chochote? Jambo lingine ningetaka niwaulize kaka zangu, dada zangu, Mohamed Ali, mimi nilikawa katika kampeni kule Pwani, alishikilia sisi mpaka akakoda kwa kampeni, kwa sababu kampeni ni kazi kubwa sana. Nataka mjiulize, Mohamed Ali mshaisikia amekosea yeye heshima? Mjiulize kitu gani ilifanyika. Mjiulize Mheshimiwa Aisha Jumwa, shangazi wa taifa, akashikilia kule Kilifi mpaka akakosa kiti chake cha ugavana. Nyinyi wenyewe mjiulize, mshaiambiwa mashida yake ni gani? I want to plead with you. Kenyans have no problem with the president. It is him who has a problem with Kenyans. Ako na shida na Wakenya wote. Wacha niendelee. Mimi nilikuja mpaka huko, na katika kampeni tulikuwa tunawaeleza nini? Stima itakuja hapa, maji itakuja pale. Nataka niwaulize, imeletwa? Jambo lingine, na ni hizo kaunti nilitaja naelezea. Last year mkaona kiongozi wenu Mheshimiwa Gideon Moi, wakati kulikuwa na uchaguzi kule Baringo, nyinyi wenyewe kaka zangu, dada zangu, mkamuona amepigwa picha wanatembea huko na suti mzuri, na mkasema, oh, what a good thing when brothers are working together. Nataka niwaulize kaka zangu, dada zangu, nyinyi mkiangalia yeye na Gideon Moi, nani alihujumu?